Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo namshukuru Mungu sana, na kwa pamoja tunaenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu, na kwa sababu ya Ijumaa ni siku yetu njema sana, tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Nataka niende nikasome maandiko kabla hatujaingia kwenye maombi ya kumshukuru Bwana. Nataka nisome katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 107 kuanzia ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Halafu tunaona mstari wa 28 unasema hivi: wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Sasa tunaona ni muunganiko wa maandiko ambao unatupa maelekezo na umuhimu wa kushukuru. Na tunaona hapa Mungu anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, alafu Bwana akawaponya na zile shida ambazo zilikuwa zikiendelea ndani ya maisha ya mtu. Alafu anasema hulituma neno lake, analiachilia. Ulipomlilia Bwana, Bwana aliliachilia neno. Mara ulipokuja na kusema mtumishi, naomba tuombe na changamoto fulani, nililiachilia neno la Bwana, lile neno likaja likakutoa kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo walipomlilia Bwana, ama unaweza ukasema nilipomlilia Bwana katika dhiki yangu, Bwana aliniponya katika dhiki yangu. Alilituma neno lake liniponya na kunitoa katika maangamizi yangu. Na ndivyo ilivyo kwamba katika shida zetu Bwana hulituma neno. Kuna nyakati ambazo unakaa unaona hamna tumaini, unaona kama kuna kila kitu kimekaa kimya, Bwana analiachilia neno, unaona ndani yako kuhudumiwa. Bwana ameliachilia lile neno kwa kusudi ili kukuponya na kukutoa kwenye maangamizi. Hasa maandiko yanatoa maelekezo mara baada ya Bwana kukuponya na kukutoa katika maangamizi, pale ambapo amelituma neno lake, kuna maelekezo. Ule mstari wa 21 akasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake. Kwa mara baada ya Bwana kukutendea, ni lazima uende mbele za Mungu umshukuru kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Halafu anasema na wamtolee dhabihu za kushukuru. Kwa hiyo kutoa dhabihu za kushukuru ni agizo. Halafu anasema na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Kuyasimulia matendo yake Mungu kwa kuimba ni agizo pia. Sasa tunaona, tuangalie mambo matatu hapa. Anasema hivi, mara baada ya kuwa Bwana ametutendea, amelituma neno, limetuponya, limetutoa katika maangamizi, kuna maelekezo. Number 1, ni lazima twende mbele za Bwana tumshukuru kwa fadhili zake na maajabu yake kwetu sisi. Halafu namba 2, lazima tumtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Halafu namba 3, usikae kimya, yatangaze matendo yake Mungu vile alivyokutendea. Halafu anasema nini kitatokea utakapofanya hivyo? Siku utakaomuita Bwana atakuonekania. Ndio maana akasema hivi hapo chini, anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, aha, akawaponya na shida zao. Hao ni watu namna gani? Watu wale ambao ndani ya mioyo yao wanayo shukrani, wanaona umuhimu wa shukrani. Bwana akupe neema ya kuiona umuhimu wa shukrani. Halafu angalia, anasema akishamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya katika shida zao, huituliza dhoruba. Ile dhoruba ambayo mtu anaipitia, Bwana huituliza, halafu ikawa shwari. Halafu haishii hapo. Ukimlilia katika dhiki zako, akiituliza dhoruba, akaifanya ikawa shwari, mawimbi yake akanyamaza, haishii hapo. Maandiko yanasema ndipo alipofurahi kwa kuwa amewatulia, mawimbi yake yametulia, naye humleta mpaka bandari aliyoitamani. Hiyo ndio point kubwa.
Kwamba akishaituliza ile dhoruba anakuondoa sasa. Upo katikati ya vilindi vya maji, dhoruba imekuwa kubwa sana, hiyo ni baharini hapo. Halafu umemlilia Bwana, Bwana anakuja anaituliza ile dhoruba, anakutoa na kukupeleka katika bandari uliyoitamani, bandari ambayo ulikuwa unatamani kuiendea. Wavuvi wangeweza kuelewa zaidi hapo kwamba mtu anajua kabisa huko katikati umepigwa na dhoruba, halafu Bwana anakuambia unaelekea wapi sasa, nataka nikupeleke wewe bandari ambayo ulitaka utue ni wapi? Ni bandari ya Dar es Salaam, Bagamoyo ama wapi? Ni wapi huko? Ni Mombasa? Ni wapi? Unataka kuende wapi? Bwana anakupeleka mpaka kwenye ile bandari uliyoikusudia, lakini mlolongo wake umeanzia pale ambapo wewe mtu umetengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu na kumhimidi yeye na kuzitangaza fadhili zake na kumtolea sadaka ya kushukuru. Na hii nataka nitoe ushuhuda kidogo juu ya ugumu na wepesi wa huduma. Unakuwa unapata shida sana na kama mtumishi wa Mungu huwa nina experience ya kupata shida kumhudumia mtu ambaye amehudumiwa halafu hakutoa shukrani. Yaani huwa unaomba mpaka unaona kabisa kama Mungu alivyokuwa akiongea na wana wa Israeli. Anasema nimefanya hivi si kwa ajili yenu bali kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahimu. Ama kuna nyakati anasema alivyopendezewa na Daudi, akasema kabisa alivyokuwa akiongea na watu, kusoma kile kitabu cha Samueli, Wafalme, Nyakati, unakuta Mungu anaongea anasema ninafanya hivi kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Kwa unakuta kuna nyakati ambazo unamuombea mtu, yaani unaona kabisa na kushuhudiwa ndani yako na Mungu akisema na wewe ya kwamba nimefanya hivi kwa ajili yako wewe mtumishi wangu. Sio kwa ajili ya yule aliyetuma prayer request, sio yule aliyeomba kwamba aombewe. Mungu anasema nimefanya hivi kwa ajili ya wewe mtumishi wangu. Unajua kuna nyakati Mungu anakuwa na mahusiano na watumishi wake kiasi kwamba hataki hata kuwa let down. Hataki, yani anatamani, yani muda mwingine anasema anafanya hivi kwa ajili yako wewe mtumishi, sio kwa ajili aliyeomba. Kwa sababu gani? Ya mazingira ya mtu aliyeomba, kwamba alipokea hakuja kushukuru. Watu wengi huwa wakipokea wanasahau kushukuru, wanakuja kukumbuka kipindi wamepoteza tena. Actually ni hiyo imekuwa ni shida kwamba watu wengi wanaenda mbele za Bwana kumtumia Mungu, sio kutafuta mahusiano. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo huwa haonagi haja ya kurudi na kushukuru. Lakini naomba Bwana isiwe wewe, kwa sababu kuna mama mmoja siku moja alikuwa nimeomba naye kwa muda mrefu, halafu akapata alikuwa na shida ya kupata watoto, akapata ujauzito, halafu akapotea. Alivyopotea mimba ikatoka. Ilivyotoka ndo anakuja kuniambia mimba imetoka. Namuuliza nini, imetoka lini? Yaani kwanza iliingia lini? Hajawahi hata kurudi kuniambia. Nikamuuliza okay, hukurudi kuniambia sio shida sana. Vipi, ulishatoa sadaka ya shukrani? Hakutoa sadaka ya shukrani. Okay, basi mahali popote ulishaenda kushuhudia? Hakuenda kushuhudia. Kwa hiyo alivyopokea tu ujauzito akaanza kuwa excited na ujauzito, akili yote akaipeleka kwenye ujauzito, akamsahau Mungu aliyeweka huo ujauzito ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo Mungu, ile mimba imetoka, ilikuwa ni process, ibidi niende mbele za Bwana, nikaomba toba kwa ajili yake, nikamuongoza na yeye toba. Mara baada ya kuomba sana, Mungu akasema nimemridhia. Baada ya muda mfupi mimba ikaingia tena. Nikamwambia sasa, sikia, fuata yale maelekezo. Aliyafuata maelekezo yote, akamshukuru Mungu, akatoa sadaka ya shukrani. Na nikamwambia endelea kuwashuhudia watu matendo makuu ya Mungu aliyokufanyia. Waambie ndugu zako kwamba jamani, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Akitokeza, hey, jamani leo hey, umepata ujauzito, sema ni Yesu amenisaidia. Huyu ni Yesu mzima mzima, nimeuona wokovu wa Bwana, nimeuona matendo yake makubwa. Bwana amenihurumia, ameitoa aibu yangu, Bwana amenipa kicheko. Yani hayo ni maneno ambayo nikamwekea ndani ya kinywa chake kwamba ndio uyatangaze, uyatangaze. Ni sehemu ya shukrani, kwa sababu ndio maelekezo kwamba cha kwanza unamsimulia Mungu ajabu zake vile alivyo mwema. Halafu baada ya hapo unaimba zaburi mbele za watu, unawaelezea matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Usije ukajiinua ukasema hii ni nguvu yangu. Usije ukasema aisee, biashara zangu zimekaa vizuri, aisee, unajua safari hii nimeamua kweli kweli. Kukaa kwako biashara vizuri sio kwamba umeamua kweli kweli. Hapana, ni msaada wa Bwana. Lazima uyatangaze matendo makuu. Kwa hiyo kutoa sadaka shukrani huwa haiishi pale.
Kutoa sadaka ya shukrani lazima iambatane na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Kwa nani? Mahali popote, kwa majirani zako, wafanyabiashara wenzako, lazima uyatangaze matendo makuu ya Mungu, wajue ya kwamba ni Bwana aliyoyatenda. Kama kuna Mungu ameachilia uponyaji kwako, usije ukasema, usije ukaanza kuitaja hospitali, usije ukaanza kumtaja daktari. Anza kulitaja jina la Bwana. Mweleze Bwana mbele za watu wote. Eleza vile alivyokuonekania, eleza vile ulivyopita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana amekuwa ni mwema, hakuruhusu adui zako acheke. Aliandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Yaeleze jinsi yalivyo matendo makuu na ajabu za Bwana. Eleza, paza sauti yako, piga kelele, kila mmoja tamani, kila mmoja aone, aelewe, asikie kwamba ni Bwana aliyetenda. Yote hiyo ni sehemu ya shukrani. Kwa shukrani usidhani ni kutoa sadaka tu. Usidhani shukrani ni kumshuhudia Mungu kwa mchungaji tu. Au usidhani shukrani ni kuandika ushuhuda wako tu. No, lazima iwe extended, lazima iende mbali, lazima upige kelele kila kona. Moyo wako utamani kumwambia hata mtu usiyemjua, umweleze ya kwamba nalikuwa kipofu na sasa naona. Na ndio maana hata Yesu alivyomponya yule mtu akasema kajitangaze huko kwa makuhani, kawaeleze wawe ni Mafarisayo, wawe ni makuhani, hiyo ni kanisani, hiyo ni mahali popote, tangaza, sema jamani, msinione natembea, nilikuwa sitembei, nilikaa chini kwa miaka mingi, huyu Yesu amenitendea muujiza leo na sasa ninatembea. Yani hiyo ndio vitu ambavyo Mungu anaviangalia ndani ya kinywa cha mtu. Endapo hautafanya hivyo, unaingia kwenye kiburi cha uzima, halafu unajipotezea nafasi yako ya siku kimlilia Bwana katika dhiki yako, anakuacha na ile dhoruba, kwa sababu si mtu wa shukrani. Nataka Mungu atupe neema, na ni ombi langu kwa Bwana atupe neema ya kuwa na moyo wa kushukuru ndani yetu. Tuwe tuna shukrani kwa Mungu wetu, tumwangalie Mungu anavyotenda kila siku. Kuna nyakati ambazo yamkini uliangalia hukuangalia Mungu, ulianza kuangalia tu. Kuna watu wengine hata wiki hii anaweza akaona imepita tu, anaona kama ni kawaida, anaona ilikuwa Jumatatu na leo ni Ijumaa. Yani ndio anachojua kwamba ilikuwa Jumatatu na leo Ijumaa. Mpendwa, usio wa namna hiyo. Angalia matendo makuu ya Bwana aliyoyafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, mpaka hivi leo tunapoomba ni Ijumaa. Sema Bwana, kama si wewe, Israeli na aseme sasa, kama si wewe Pastor Myamba naongee leo, kama si wewe madhabahu ya Anza Siku na Bwana na iseme leo, wewe ndio mwaminifu, umetuvusha, umetulinda. Na kuambia utapata ongezeko lisilo la kawaida, utapata uzima, uzima ule wa milele. Utaiona miaka yako mingi, utawaona watoto wa watoto watoto wako, kizazi cha tatu na cha nne huko kwenye nguvu kubwa, kwa maana shukrani huleta ongezeko. Unapozidi kushukuru Bwana anazidi kukuongeza, unapozidi kushukuru Bwana anazidi kukustawisha kama mtende, anakufanya kama mwelezi wa Lebanoni. Unatembea kwenye kustawi kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Unastawi, majani yako yatakuwa ya kustawi muda wote, majani hata yatakuwa ya green muda wote, kwa sababu umetembea kwenye shukrani, na shukrani ni maisha yako. Nimalizie kwa kusema hivi, usimshukuru Mungu tu pale utakapokumbushwa. Anza kutengeneza ndani yako maisha ya shukran, life ya shukran. Lazima umshukuru Bwana kwa vile alivyokuwa mwema na mwaminifu. Sikumbuki ni lini niliacha kumshukuru Bwana. Huwa namshukuru Mungu tu hata wakati wa mzuri, yani mimi muda wote namshukuru. Sijawahi ona muda mbaya kwangu, wala sina experience ya kwamba kuna jambo baya kwangu, kwa sababu liwepo lisiwepo, mimi ni kumshukuru tu Bwana. Ninamsihi Bwana upate huo upako, utembee ndani yako kwa jina la Yesu. Muda wote unamshukuru Bwana, usilione baya kwa jambo lolote linalokuja mbele yako, uone yote ni mema mbele za Bwana. Hata kama ndani ya moyo wako kuna maumivu, hata kama ndani ya moyo wako kuna kitu kimekukatisha tamaa, usiangalie hayo. Uwe ni mtu wa kusema asante Yesu, hata hili nalo litapita. Asante Yesu, hata hapa nitavuka. Asante Yesu, itabaki kuwa ni ushuhuda. Maisha haya ya leo, kesho na kesho kutwa hayatakuwa haya tena. Mungu liye hai na kushukuru. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuende mbele za Bwana. Mungu wangu akubariki sana.
Nataka twende tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa dakika chache. Halafu utaishika sadaka yako ya shukrani, sadaka njema yenye kumpendeza Bwana, ile sadaka itakayokuwa manukato kwenye kiti cha enzi, ile sadaka itakayokuwa ni uvumba kwenye kiti cha enzi, ile sadaka itakayomridhia Mungu aliye hai. Halafu baada ya hapo utapaza kinywa chako siku ya leo, jiongeleshe. Unajua kuna hali ya kujiongelesha. Umekutana na mtu anaambia, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, amina. Vipi bwana? Tunamshukuru Mungu, hakika Mungu ni mwaminifu. Umeiona hii wiki ilivyo? Anakuuliza nini? Hii wiki tumemuona Bwana, nimemuona Bwana hii wiki. Ujiongeleshe. Nataka leo ufanye hilo zoezi la kujiongelesha, halafu utamshuhudia Bwana. Nataka uje na ushuhuda wa ongezeko utakapoanza kujiongelesha. Leo assignment inayokupa, jiongeleshe, jiongeleshe, tafuta story kwa watu, wachokonoe tu watu kidogo kwa maneno, imradi upate nafasi ya kusema matendo makuu ya Bwana. Mwambie mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, ama habari za leo ndugu, alafu sema kwa kweli nimemuona Bwana. Yaani huyu ni Yesu, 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 nimemuona wiki hii. Ndio anaanza kuuliza kwani kuna nini? Unaambia ni nimemuona tu. Yaani kabisa Jumatatu nimemuona, Jumanne, yaani mpaka leo Ijumaa sina la kuongea mimi. Kama sio Yesu hivi mimi leo ningekuwa wapi? Na kuhakikishia hiyo kitu hiyo itachomoka nguvu ndani yako, itaenda kwa yule mtu ambaye anakusikia. Unaweza ukashangaa kuna ishara za ajabu zikatokea mahali hapo, Roho wa Bwana akashuka kwa nguvu. Unaweza ukashangaa wewe na yeye mkaanza wote kunena kwa lugha. Unaweza ukashangaa yeye na wewe wote mkaanza kusimulia matendo makuu ya Mungu, kwa sababu penye shukrani Mungu hutua, hushuka. Bwana uketi katikati ya sifa. Unapomshukuru na kumpa sifa, Bwana hushuka, huketi katika sifa za watakatifu wake. Leo nimekupa kazi. Bwana kutie nguvu ya kulifanya jambo hili kwa unyenyekevu mkubwa. Nataka ukajiongeleshe kwa kila mtu utakayekutana naye, kila mtu, halafu niambie, mchungaji, leo kimetokea hiki. Mara baada ya kujiongelesha, jiongeleshe, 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 na Mungu wangu akubariki sana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Mungu wetu, usiangalia maovu yetu e Bwana, bali umetenda kwa uaminifu wako. Mungu wa rehema na neema, unayegaili uovu na kusamehe maovu yetu, e mfalme wa amani, umekuwa pamoja nasi ndani ya wiki hii Bwana. Tumeuona uaminifu wako mfalme wa amani, tumeuona wema wako Jehova, umetupeleka katika viwango vya ukamilifu wa juu ndani ya wiki hii e Mungu uliye hai. Tumeuona uaminifu wako mfalme, sante kwa matendo yako makuu e Mungu uliye hai. Kama sio wewe Mungu kwa upande wetu, nasi tuongee leo. Madhabahu ya Anza Siku na Bwana, tuongee leo. Umekuwa wa rehema na neema, umefanyika msaada wa karibu, umekuwa mwamba imara, umefanyika wa rehema na neema. Hata adui yetu alipojihudhurisha, ulimketisha chini akakaa chini. Tumeona Mungu uliye hai ukituvusha na adui hajapata nafasi. Asante Mungu uliye hai, usiyetutoa katika mawindo ya adui. Adui yetu ameaibika, kwa maana alipojaribu kutuangamiza alishindwa. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu uliye hai. Kama sio wewe Bwana kuwa upande wetu leo tungekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana wiki hii kuwa pamoja nasi, aibu ingekuwa upande wetu, lakini umetupigania e Bwana, umetushindia e Mungu uliye hai. Asante kwa mafuta yako Jehova, yamekuwa pamoja nasi e Mungu uliye hai. Tumeuona wema wako Bwana, tumeziona fadhili zako Mungu, tulipoingia na tulipotoka, tumeona mkono wako ukitulinda na ukitutetea. Umetukumbatia e Bwana na kutufunika kama mkuku akusanyavyo na kufunika vifaranga vyake. Umekuwa mwamba imara, umefanyika jabali mbele yetu, umefanyika pango la maficho yetu. Wewe ni mwamba imara ndani yetu. Tunayo sababu ya kukurejeshea sifa, heshima na utukufu Mungu uliye hai. Pokea sifa mfalme wa amani, kwa yale mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya maisha yetu, kwa mambo makubwa uliyoyaachilia ndani ya maisha yetu. Asante Roho Bwana, asante Mungu wa kweli, asante mfalme wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante hata kwa ajili ya sadaka tunazokuletea, uzipokee mfalme wa amani na kuzitakabali e Bwana, na ziwe manukato katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki, akupe afya njema, akupe furaha na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa, ama Unaweza ukatoa sadaka kwa namba ambazo umezoea ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.